Habari hii inatokea jijini Mwanza na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Kuelekea ufunguzi wa mikutano ya hadhara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi wa chama hicho wameanza kumiminika katika jiji la Mwanza, na msafara unaoona ni wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa anapita katika viunga mbalimbali vya jiji hilo kuelekea hotelini ambapo wanaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mkutano ambao unatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Furahisha kuanzia majira ya saa 4 asubuhi kuelekea saa 12 kwa siku ya leo. Taarifa hii wanaonekana viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimpokea Mheshimiwa Mbowe, akiwemo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na mchungaji Msigwa ambaye pia yeye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, bila kumsahau hapa anaonekana aliyekuwa meya manispaa ya jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Jacob Boniface. Endelea kufuatilia Global TV kwa ajili ya taarifa mbalimbali kuelekea katika mkutano huo. Tunaona namna ambavyo msafara huu umeongozwa vizuri na ndugu zetu wa jeshi la polisi ambao wamesafisha barabara kabisa kuonyesha heshima kwa kiongozi huyu wa upinzani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.